Nataka niongelee jambo moja ambalo najua ni hatari sana juu ya maisha yangu na sidhani kama naweza kuwa salama, lakini ni viumbe fulani ambao ukiwaongelea inaonekana ni kama unawadhalilisha, hata kama ukiwa unatoa ushauri kwao, ukiwa unajaribu kurekebisha, na wengi wenu mtasema kwamba wewe umeacha kuhubiri Injili, umeanza siasa, umeanza kupambana na mamlaka, umeanza kupambana na serikali. Lakini ni kwa sababu wengi wenu hamjui nini maana ya Injili, na ndiyo maana mna kila sababu ya kuendelea kuongea maneno kama hayo. Lakini ukiisoma Biblia hii, Injili kabisa kabisa, Injili ni habari njema kinyume cha habari mbaya. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ikiwa na maana ya kwamba ni habari njema kinyume cha habari mbaya. Habari njema inapokwenda kupinga habari mbaya, huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu, uweza wa Mungu uletao wokovu. Hiyo ndio Injili. Manake inakwenda kukanusha habari mbaya, inakwenda kubadili utaratibu ambao unaumiza watu. Yaani kazi ya Injili, kazi yake ni kwenda kubadili desturi na kawaida na namna za maisha ambazo zinaumiza watu. Manake ni kwenda kupanda na kuweka kitu ambacho kitaleta tija na faida kwa kila mtu au katika jamii husika. Hiyo ndiyo maana ya Injili. Sasa kuna watu ambao nataka niwaweke sawa hapa na nataka niwashauri. In search ni kuwashauri, sio kuwaweka sawa, lakini yote sawa vyovyote vile itakavyotafsirika, lakini lengo na kusudi nataka litimie, ujumbe uwafikie watu hawa, wajue kwamba hicho wanachokifanya ni uchawa, hicho wanachokifanya ni kujipendekeza tu kusiko na maana. Sasa nataka niwaambie maskari wa Tanzania kwa hiki wanachokifanya, hiki wanachokifanya sio uzalendo. Yaani kitendo cha kutii kila amri inayotoka juu, inayotoka kwa wakubwa wenu, hamuangalii kwamba hiyo amri mliopewa ina madhara, ina faida gani. Nyie ni kutekeleza tu, kikubwa mmeagizwa na mkubwa. Hamjui hata kama ni mbaya, inaumiza jamii, inaenda inaumiza jamii, hicho kitu hamkiangalii. Sasa mimi nataka niwaambie, uzalendo wa kweli sio kutii kila agizo ambalo utakuwa ukiagizwa na mkubwa wako kwamba nenda katekeleze. Huo sio uzalendo wa kweli, kwa sababu lazima ujue hicho ambacho unaagizwa kwenda kutekeleza. Yule mtu ambaye umeambiwa nenda ukamkamate au ukamshike ukamfanyie jambo baya, je, yule mtu ukimsikiliza, ukimhoji, je, yule mtu ana nia mbaya, ana makusudi mabaya juu ya taifa na katika jamii? Hilo jambo lazima mliangalie. Hilo jambo lazima mliangalie. Uzalendo wa kweli sio kutii kila agizo ambalo utaagizwa na mkubwa wako, bali uzalendo wa kweli ni kupigania utu na ubinadamu na haki. Uzalendo wa kweli, maskari, ili tujue kwamba nyie ni wazalendo na wala sio vibaraka wa chama fulani, na wala sio vibaraka wa wakubwa fulani wenye makusudi mabaya juu ya taifa hili. Ni pale mtakaposimamia haki, ni pale mtakaposimama kwenye utu na ubinadamu, huo ndo tutajua kwamba ni uzalendo wa kweli. Lakini hiki mlicho nacho ambacho mnaita kwamba mimi ni mzalendo, askari unajiita kwamba mimi ni mzalendo, hautaki kuhoji na kujua kwamba huyu mtu niliyeagizwa kwamba nikamuumize, kwamba nikamfanyie jambo baya, kwamba nikamkamate, huyu mtu amekosa nini na ana makusudi gani nyuma? Sasa mimi kwa nini ninaongea haya? Naongea haya nikitaka kuambia maskari kwamba lazima mjue maana ya uzalendo. Msipojua maana ya uzalendo, Mtakuwa mkiumiza watu wenu kila itwapo leo, na wengine mkiwa mnawaangamiza, mkiwaua wengi, mkijua kwamba nyie ndiyo mnasimamia haki na ndiyo uzalendo wa kweli. Kumbe hamjui, kwa kujua au kwa kutokujua, mnatekeleza makusudi fulani mabaya ya wakubwa wenu walio na nia mbaya juu ya taifa la Tanzania, walio na nia mbaya juu ya watu wenu wa Tanzania. Kwa nyie hamkuajiriwa kwa kusudi la kutekeleza mapenzi ya wakubwa wenu. Yaani hamkuwekwa kwenye ajira hiyo kwa kutekeleza mapenzi ya wakubwa wenu, bali mliwekwa hapo ili msimamie haki, ili muwe ni watu ambao mtalinda mali ya raia pamoja na maisha yao. Hicho ndicho mlichoajiriwa kwenye ajira zenu. Lakini mkiwa ni watu wa kusikiliza kila agizo linalotoka juu, aidha mnaogopa kupoteza kazi zenu, msipotekeleza, msiposikiliza agizo hilo, yule mkubwa wenu anao uwezo wa kuwafukuza kazi, anao uwezo wa kuachisha kazi kwa sababu hukutekeleza agizo lake. Aidha kingine mnachoogopa, kingine ambacho kinawafanya mtekeleze makusudi mabaya, muwaumize watu wenu, muwaumize raia wema, muwaumize watu wenye haki. Aidha mmedanganywa kwa kuambiwa kwamba mtapandishwa cheo au mtapewa pesa nyingi, mtapewa pesa nyingi na mtakuwa na maisha mazuri. Mimi nataka niwaambie na niwashauri maaskari wote, jeshi la polisi wote, nataka niwashauri kwamba muwepo watu ambao mtakuwa tayari kupoteza kazi zenu, kupoteza, kula hasara, kuwa masikini, kuwa makapuku. Kikubwa tu mpiganie haki, kikubwa tu msije mkatekeleza makusudi mabaya ya wakubwa wenu, msije mkaibeba laana isiyowahusu, msije mkaibeba laana isiyowahusu. Ninaongea hayo nikiwa na mfano mmoja, napiga hatua moja mbele, nikiwa na mfano mmoja. Kwa mfano, nyie mnashindwa kujua, na ninajua wengine mnajua, mnafahamu, kwa sababu nimeongea na watu fulani wanajua na ni maaskari, na unakuta kabisa wanafurahishwa na kitendo cha watu fulani, jamii fulani ambayo inakuwa inafichua mabaya na maovu ambayo hao wakubwa wanaowatuma kutekeleza mabaya wanayafanya. Nimewasikiliza maaskari fulani, tunawasikia na ninawajua, wanasema kwamba msikate tamaa, endeleeni mbele, endeleeni mbele, hicho mnachokifanya ndo utu na ubinadamu. Sasa ifike wakati nyie maaskari muwe mnaonesha msimamo, muwe mnaijua miko ya kazi zenu, muwe mnaishikilia miko ya kazi zenu. Sio tu mtu ana makusudi mabaya, anataka afanikishe lengo lake baya alilonalo moyoni. Kikubwa tu anaitwa mkubwa wako. Usipomtii, usipomtekeleza, usipotekeleza lile agizo alilokuagiza, atakufukuza kazi, atakuweka katika mazingira mabaya, huenda anaweza akasababisha ukapoteza maisha yako. Sasa mimi nataka niwaambie, muwepo wazalendo wa kweli, muwepo wazalendo ambao mtakuwa tayari kupoteza kazi zenu na hata maisha yenu. Kikubwa tu mpiganie haki, kikubwa tu muwe upande wa haki, muwe upande wa watu wanaopigania haki katika taifa hili. Kwa nini nimeongea hayo? Ninaongea hayo nikiwa nimeumizwa na jambo moja ambalo nitaliongea mpaka mwisho wa maisha yangu. Nipo tu nalilia pumzi, nipo nalivutia pumzi, nipo tu nalivutia pumzi hilo jambo, lakini nitaliongea mpaka mamlaka hii, mamlaka ya uovu, yeyote ambaye ananufaika na uovu atajua kwamba hili ni kosa. Sasa yupo mchungaji Mbarikiwa ambaye ni mtu ambaye katika taifa hili anapigania haki na ubinadamu, anapigania usawa, hapendi kuona mtu mwingine akiumizwa, hapendi kuona dhuluma, anapenda watu wote tuishi kwa haki. Huyo Amewekewa vikwazo na mamlaka na wakubwa wenu ambao nyie mnawaita wakubwa, na wengi wenu wamewaagiza mwende mkatekeleze, mwende mkamuumize, mumfanyie mabaya, na yupo katika wakati mgumu sana, mmemfanyia mabaya, amefungwa gerezani pasipo na hatia, ameenda kufungwa gerezani kwa kutetea, kwa kuwapigania, kwa kuwaachisha walevi kuacha kunywa pombe, kwa kuachisha majambazi, kwa kuachisha watumiaji wa madawa ya kulevya, kwa kuachisha hayo. Lakini nyie hamkuyaangalia yote hayo, na wengine mlidiriki kusema kwamba hiyo kazi ya kuachisha walevi pombe na kuwaachisha wabwia madawa ya kulevya, hiyo sio kazi yenu, ni kazi ya sober house. Hiyo sio kazi yenu, hiyo sio kazi ya mchungaji. Mimi nataka niwaambie nyie maskari, mimi nikimuona askari anayeongea lugha kama hiyo, mimi najua kabisa huyo askari sio mzalendo. Huyo ni agent, ni kibaraka wa wanasiasa, ni kibaraka wa watu wenye makusudi mabaya juu ya taifa hili. Mimi askari kama huyo ambaye anashindwa kumsapoti mtu aliyejitolea kuwaokoa vibaka, kuwaokoa wabwia madawa kulevya, kuwaokoa watu walioathirika na tabia chafu, walioathirika na madawa ya kulevya, walioathirika na ulevi, walioathirika na ujambazi. Mtu kama huyo anatumia neno la Mungu kuwaokoa watu, kuwatoa kwenye mateso yale. Amewakusanya, anawaingizia elimu ambayo itawafanya waishi kwa haki, ambayo itawafanya wajue kwamba kumbe kuishi bila kuwa mlevi, kuishi bila kuwa mtumiaji wa madawa kulevya inawezekana. Mtu kama huyo ndiye mnayemuinulia vikwazo, ndiye ambaye mnamtengenezea vikwazo vikubwa na kumvunja moyo kwa kumwambia maneno ya kwamba hiyo sio kazi yako wewe mchungaji, hiyo kazi ya kuokoa mabwia madawa kulevya sio kazi yako, hiyo ni kazi ya sober house. Mimi nikikuona askari unayeongea maneno kama hayo, najua wewe sio mzalendo na wewe sio askari, wewe ni kibaraka wa watu wenye makusudi mabaya juu ya taifa hili. Uzalendo wa kweli, uzalendo wa kweli, askari kama askari, ukimwona mtu kama huyo anayepigania haki, anayetetea wanaoonewa, anayetetea wanaoumizwa, haijalishi wanaoumizwa na wakubwa wenu waliowaajiri, waliowaweka katika ajira hizo, huyo mtu ilitakiwa muwe upande wake, ilitakiwa muwe upande wake. Huo ndio uzalendo na hiyo ndio kazi ya askari. Askari lazima usimamie haki, sio mwe mnasimamia haki tu kwa hawa wezi wa kuku hawa walioko chini, wezi wa kuku ndio mnasema kwamba mnasimamia haki na mnarusha mtandaoni vitu kama hivyo. Lazima mwe mnasimamia haki pande zote, pande zote. Kabla sijaendelea, ngoja niwasomee katika kitabu cha Danieli. Nataka niwasomee katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Nataka niwaoneshe ndugu zenu waliowafurahisha wakubwa wenye makusudi mabaya, nini kilichowapata ndugu zenu ambao walitii amri ya mkubwa. Kikubwa tu ni mkubwa, kikubwa ni mfalme, kikubwa ni rais. Ameagizwa kwamba mtendeeni yule jambo baya, we unakwenda tu kutekeleza. Sasa ngoja niwaoneshe mifano ya ndugu zenu waliotekeleza makusudi mabaya ya wakubwa wao. Nini kilichowapata? Nini kilichofuata nyuma yao? Waliambulia nini kwa kutekeleza, kwa kutii agizo la mkubwa wake lililokuwa na ovu, lililokuwa na uovu, lililokuwa na makusudi mabaya nyuma yake? Nini kilichowapata? Nasoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3 na kuanzia mstari wa 8. Nitasoma kwa marefu ili uelewe. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kuchonganisha, kwa ajili ya uchochezi. Nipo hapa kwa ajili ya kuwaweka sawa na kuwapa angalizo maaskari. Muwe mnajua miko ya kazi zenu, msimame kwenye miko ya kazi zenu, msisimame upande wa wanasiasa, msisimame upande wa wakubwa wenu. Kikubwa wamewaamuru kwamba kamfanyieni yule, msipomfanyia yule baya mtafukuzwa kazi, mtaadhibiwa. Lazima msimame kwenye miko yenu, muwe tayari Muwe tayari kuacha kazi, muwe tayari kupoteza kazi kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kupigania utu na ubinadamu juu ya taifa lenu. Mtakuwa na heshima kubwa sana, hata kama mkifa katika kifo cha ovyo sana, lakini mkiwa mlisimama katika haki na kuto kukubaliana na dhuluma inayoendelea na kuto kukubaliana na kile ambacho wanafanyiwa wananchi wenu, hilo jambo litaleta thawabu kubwa sana juu ya maisha yenu, litaleta heshima. Hata ukifa katika hali hiyo utaheshimika na jina lako litakuwa kubwa sana kuliko maskari watakaotekeleza ubaya na uovu wa wakubwa wao. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Danieli na kusomea katika marefu na kusomea kwa marefu ili uweze kuelewa nini namaanisha. Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 8 anasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, hao wenye haki hao, hao wenye haki hao, uone walivyo na msimamo, wasioogopa kifo. Mstari wa 16 anasema, ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikaghadhibika juu ya Shadraki, ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Umeona agizo la mfalme. Mstari wa 21 anasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliomshika Shadraki na Meshaki na Abednego. Narudia tena mstari wa 22. Anasema, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego. Ni watu gani waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego? Ni mashujaa wa jeshi la mfalme Nebukadreza waliokuwa wakitii amri ya mfalme, walitii amri ya mfalme. Sasa mimi nataka niwape angalizo jeshi na maskari wote wa Tanzania. Sio kila agizo la mfalme, sio kila agizo la mfalme lina nia njema juu ya taifa hili na juu ya wananchi wa taifa hili la Tanzania. Kuna maagizo mengine yapo kwa ajili ya maslahi yao tu. Sasa maaskari, mimi nawapa angalizo. Nawapa angalizo siku ya leo kwamba muwe makini sana kutekeleza na kutii kila agizo mtakalokuwa mkipewa au litakalokuwa likitoka juu kwa wakubwa wenu. Linaweza likaleta madhara kwenu. Mnaweza mkawa mstari wa mbele kutekeleza agizo hilo kwa sababu ni mkubwa wenu, kwa sababu ni mfalme amewaagiza mtii hilo agizo. Litakuja kuleta madhara kwenu, na ndipo historia yenu itaishia hapo. Hamtakuwa na jina lolote, mtakuwa ni watu wa kawaida na kifo chenu kitakuwa cha kawaida sana. Na ndiyo maana wengi wenu mnakufa wa kawaida sana na wala hatujui kama mmekufa. Nini? Ni kwa sababu mmeshindwa kusimama kwenye haki. Mimi nataka niwaambie maskari, jiangalieni sana, simameni kwenye miko ya kazi yenu. Hamkuajiriwa kwa ajili ya kutekeleza maslahi ya kikundi fulani cha wanasiasa, afu ni kikundi kidogo tu ambacho kinatekeleza mabaya katika taifa hili. Hicho hamkigusi kwa sababu kiko juu yenu. Sasa mimi nataka niwaambie maaskari, lazima mkae chini, mkae chini na mjitafakari hiki kinachoendelea katika taifa hili la Tanzania. Muangalie kwamba hiki kitu kinachoendelea katika taifa hili la Tanzania, muangalie na mjioji, mjitafakari, mkae chini kwamba je, sisi kweli tunasimamia haki au tunasimamia maslahi ya wakubwa wetu? Je, sisi ni wazalendo wa kweli au sisi ni wazalendo wa kikundi fulani cha wakubwa wetu ili tuweze kuwafurahisha? Kwa sababu uzalendo wa kweli ni kuhakikisha mnapigania haki ya Watanzania wote, mnapigania maslahi ya Watanzania wote. Kila kitu kilichopo katika taifa hili, kila uchumi, kila kitu kilichopo katika taifa hili, ilitakiwa nyie ndio muwe mnasimamia, ilitakiwa nyie ndio mlitakiwa muwe mnasimamia, ili kila mtu anufaike na kila malighafi na kila material na kila mali na kila madini na kila kitu ambacho kiko katika taifa hili. Nyie ndio muwe mnasimamia kwa haki, kwamba je, kinagawanywa kwa haki, kisiwepo kikundi fulani kilichojipambanua kwamba chenyewe ndo watu na nusu, chenyewe ndo kilitakiwa kile national keki iliyopo katika taifa hili. Maskari, mimi nataka niwaambie uzalendo wa kweli ni kweli, nimeongea sana, lakini nataka niwaambie kwamba uzalendo wa kweli ni kupigania haki, ni kuhakikisha kila Mtanzania anafurahia kuishi Tanzania na anajiona ni mwenye heri sana kuwa Mtanzania na anajiona ana heri sana kuwa Mtanzania. Lakini hiki mnachokifanya, hiki mnachoendelea nacho, msizani kwamba mtaliokoa taifa la Tanzania. Mnakwenda kuliangamiza taifa hili mkiwa ni watu ambao mtasimama upande wa kikundi fulani cha watu wachache wenye maslahi yao binafsi, ambao hawana huruma na taifa la Tanzania, hawana huruma na wananchi wa taifa la Tanzania, wanajiangalia wao na familia zao. Hao ndio mnaowatetea, Hao ndio mnaojipendekeza kwao ili kuwafurahisha badala ya kuwafurahisha wananchi. Ili taifa mnakwenda kuliangamiza, hili taifa mnakwenda kuliangamiza, hamliokoi kamwe, mnakwenda kuliangamiza.